Nyosha mkono wako, Mungu wangu. Majaribu yananiandama, huduma inaharibiwa, wanaonijua wanataka kuniangamiza. Nyosha mkono wako, Mungu wangu.
Mke wangu, natoka naenda kwenye huduma.
Hata hivyo nilisahau kukuaga. Natoka, nitarudi kesho. Nenda kwa mishemishe zangu.
The size jamani.
Salama, karibuni.
Karibuni. Shem, karibuni na nani?
Si umekuja na mgeni?
Mgeni? Mbona niko peke yangu Shem?
Mume wangu, umechanganyikiwa wewe. Jeni amekuja peke yake hapa.
Unajua yasiyowezekana kwa mwanadamu, kwa Mungu yanawezekana. Sasa nasema mtoe huyo mgeni wako kabla sijaanza kupiga fire.
Jeni rafiki yangu, naomba umsamehe mume wangu kwa niaba yangu. Unajua mume wangu siku hizi amebadilika sana, sijui ameanza kuchanganyikiwa. Mimi mwenyewe hata nashindwa kumuelewa. Unajua muda mwingine anakaa anaanza kuongea peke yake. Eh? Sasa angalia kitendo cha leo kifanya hapa. Anasema eti mmekuja hapa, wakati umekuja peke yako. Yaani anakuelekea na kabisa anaenda kuwa kichaa, eh? Kuokota makopo kabisa. Kwa hiyo nakuomba unisamehe kwa niaba yake.
Usijali shoga yangu. Mimi nimeshasamehe.
Haya, asante. Sasa mimi natoka. Sasa ni kama nitarudi. Tutawasiliana, si ndio? Poa.
Shemeji, unajua mimi ni mtumishi wa Mungu. Tena sio mtumishi wa Mungu uchwara. Ni mtumishi wa Mungu hasa, yani kikweli kweli. Namtegemea Mungu. Na kama hajawahi niangusha. Na siku zote Mungu anatupa maono. Na hatufichi vile ambavyo vya sirini kama anavyowaficha wengine. Kwa hiyo ndio maana umeona kitendo hicho kifanya jana nilikigundua. Wewe jana umekuja na mganga wa kienyeji. Na ulijua sitomuona. Lakini nguvu za Mungu zinafanya kazi. Mganga nilimuona. Hii inadhihirisha ni namna gani ambavyo mimi nina power za Mungu. Kwa hiyo kitendo hicho kifanya kisijirudie katika nyumba yangu.
Sawa Shem, mimi nimekuelewa, haitojirudia tena. Lakini ulichokiona naomba usimwambie rafiki yangu Dola.
Dola hatojua. Na kama ingekuwa kufahamu, Dola angekuwa ameshafahamu toka jana. Na mimi ndo ningemwambia. Kwa hiyo naomba ubadilike.
Sawa Shem, nimekuelewa.
Sawa. Mimi natoka. Tutaonana baadaye.
Sawa.
Dola.
Wewe tena.
Dola rafiki yangu. Ujue sikutegemea kama utabadilika na utafika hatua hiyo uliofika leo hii. Umebadilika sana, matendo yako ni ya ajabu. Hata sijui kama unaona eti.
Nibadilika vipi labda? Mbona kama unazunguka zunguka? Funguka. Unajua mimi sipendi mtu mnafiki.
Sitaki kuamini kama jana ukumbuki kilichotokea. Ujue umejidhalilisha mtaa mzima huu. Jana umeletwa na vijana. Sio kuletwa na vijana tu. Hayo mavazi, yaani ni kwamba haujajistiri, alafu umebebwa na vijana, alafu umelewa. Mke wa mtumishi. Hivi unadhani wale vijana wamekuacha salama? Hujabakwa kweli wewe? Wewe utakuwa ulibakwa jana wewe.
Wewe, ishi hapo hapo. Tena naomba uniheshimu. Hivi hapa mjini nimekupokea mimi mwenyewe. Kwa hiyo nakujua vizuri. Kwa hiyo naomba uwe makini.
Wewe kuanzia leo sitaki kukuona kilingeni kwangu wala maeneo yanayozunguka ofisi yangu.
Binti Kivuli, nimekosea wapi lakini?
Sitaki kuwa na maelezo mengi. Niliyoyaeleza yote yanatosha. Iwe mwanzo na mwisho.
Wewe tena. Kinachokushangaza kitu gani?
Sitaki kuamini kwa ninachokiona. Mke wa mtu. Tena sio mke wa mtu. Mke wa mtumishi. Kweli mbele za watu. Ha, mchana kweupe. Dola, wewe ndio kufanya mambo ya kijinga kiasi hicho? Jamani. Mke wa mtumishi kweli naita takataka hapa. Mbele za watu. Kweli unachoona kinakuingia akilini kweli? Unapaswa kufanya mambo kama hayo mke wa mtumishi wewe? Ah! Huwezi kujitunza wewe. Basi mstiri mumeo, ni mtumishi wa Mungu. Anahubiri mtaani kila siku, watu wanamuona. Wewe leo hii na vijana wa ajabu ajabu uchochoroni. Kweli Dola, unachofanya unaona ni sawa kweli wewe? Mbona umeharibika kiasi hicho? Ndio umefunzwa na mamako hivyo wewe? Wewe ndio Dola naye kujua mimi wewe. Maisha magumu ndio yamekufanya ufikie hapo. Mbona umebadilika sana Dola? Kwa nini umekuwa hivyo? Mke wa mtumishi kweli? Unashindwa kujistiri yani hata kidogo kweli? Sijapenda. Ili nalo limekaa tu hapa. Huyu ni mke wa mtu.
Inatosha. Wewe maisha yangu yanakuhusu nini? Maisha yangu yanakuhusu nini wewe? Sitaki uyafuatilie maisha yangu. Umenielewa? Hebu muone kule.
Anakutia kiburi huyu na ndevu zake kabla.
Naomba uondoke. Nimechoka na ngojera zako.
Sina uwezo, ningekuwa na uwezo ningewapiga
Toka bwana wewe. Cheki ulivyo mfupi. Lo! Wivu tu au unamtaka? Akutake nani wewe? Babe, achana naye huyu. Ana lolote. Achana naye huyu. Sasa Zetu. Hela simeshakamilika.
Okay.
Twende. Mume wangu, naomba 200,000. Nataka nikafanye shopping. Nikanunue nguo, nikasuke nywele, maana ile wigi nimekaa nalo sana. Kwa hiyo limechakaa.
Lakini mke wangu, wewe unajua kabisa hali tunayopitia katika nyumba yetu. Pesa sasa hivi imekuwa adimu sana. Mimi sina hela sasa hivi. Hebu tuvumiliane basi. Kadri tunavyoenda kuhubiri tutapata hela.
Leo nimekuja kufuata kodi yangu, sitaki maelezo.
Naomba tuvumilie baba mwenye nyumba.
Hakuna cha kuvumilia.
Yaani maisha hayajakaa sawa, hali ni ngumu sasa hivi.
Hapana, siwezi kuvumilia. Hizi nyumba tunajenga kwa ajili ya kusaidia familia zetu. Mngekuwa mna uwezo na nyinyi mngejenga za kwenu tu.
Ni kweli tunajua. Naomba, yani nategemea nikahubiri angalau ni wiki hiyo ijayo tu ndapata hela ndakupa.
Hapana, hayo siwezi kuvumilia kiasi hicho. Mimi nimekuja leo ndio siku ya mwisho.
Baba, kwani unadai shilingi ngapi?
Shilingi 60,000.
Shem. Shem. Amka. Dola hawezi kurudi sasa hivi. Usiku umekuwa mwingi sana. Hii ndo nafasi yangu, sitakiwi kuipoteza. Ngoja nifanye kitu.
Majaribu yamenizingira mtumishi, nikihubiri Injili kwa moyo wa kweli. Kila nikisimama, pepo wananivuta chini. Ee Mungu nisaidie, nguvu zinaisha pole pole.